Haleluya. Nasema haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 19. Biblia inasema, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawaokokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakawatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Sema amen kama mmesikia maneno hayo. Kichwa cha ujumbe: wasiponitoa gerezani wanadamu, Mungu atanitoa mwenyewe. Sema kwa sauti, wasiponitoa wanadamu, Mungu atanitoa mwenyewe. Alafu piga makofi ya kupokea hilo neno. Tukianza na Biblia katika kitabu cha Mwanzo, tunamkuta mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu aliuzwa na ndugu zake, walimtumbukiza kwenye shimo. Walipomtumbukiza kwenye shimo, baadaye wakamtoa, wakamuuza kwa watu wanaitwa Waishmaeli. Waishmaeli nao wakaenda wakamuuza Yusufu kwa Potifa. Walipomfikisha kwa Potifa, mke wa Potifa akataka kulala na Yusufu, lakini Yusufu zilimuokoa mbio na hakutenda dhambi ile. Na mke wa Potifa akamsingizia Yusufu, akasema huyu alitaka kunidhalilisha. Baada ya hapo Yusufu akawekwa gerezani. Wakati amewekwa gerezani, yule mke wa Potifa alifurahi, na yule Potifa akafurahi ya kwamba huyu Mwebrania amekuja kunidhihaki. Sasa kitu nitafanya ni lazima aozee gerezani. Wakati Potifa anafikiria Yusufu aozee gerezani, kumbe mbingu zimeandaa namna ya kumfungulia Yusufu. Haleluya! Haleluya! Wakati wamepanga hiyo mipango kule kule gerezani, Yusufu amepangiwa kuoza, lakini Mungu akaandaa mpango. Farao akaota ndoto, Shindwa kuitatua. Ninafupisha ujumbe huo. Aliposhindwa kuitatua, ndipo akasema kuna mtu mmoja Mwebrania yupo kule gerezani, ana uwezo wa kutatua ndoto. Wakamleta Yusufu mpaka kwa mfalme. Yusufu akatatua ile ndoto na akampa mfalme majibu. Na mfalme yule Farao akasema ya kwamba tupate wapi mtu mwenye roho bora, mwenye moyo mzuri, mwenye roho bora kama huyu? Kwa hiyo Yusufu akawa tayari amefunguliwa gerezani, na aliyemfungua sio mwanadamu, bali alikuwa ni Mungu wa mbinguni. Wasipokufungulia wanadamu gerezani, basi Mungu atapanga mpango, atakufungua mwenyewe. Kwa hiyo usiogope wanadamu, haijalishi wamekufungia wapi, wasipokufungulia Jehova atakufungulia. Watake wasitake, Mwokozi atakufungulia. Kama unaamini sema amen. Sema amen. Nikiacha hiyo habari, tunamkuta yule Farao wakati wana wa Israeli wanatakiwa kutoka, wamefungiwa utumwani kwa muda wa miaka 430, wamekaa katika gereza la utumwa kule Misri. Wakiwa huko Misri waliteseka sana, walifanya kazi ambazo wafungwa walifaa kufanya, hata kama walikuwa huru, lakini walikuwa chini ya utumwa. Wakati Farao amepanga mipango ya kuwamaliza na kuhakikisha wanamtajirisha, kumbe Jehova alishapanga mpango zamani namna ya kuwatoa wana wa Israeli kwenye gereza la utumwa. Ndipo akamtuma Musa, akamwambia Musa, nenda kawatoe watu wangu Misri. Nafupisha habari hiyo, Musa kaenda akawatoa wana wa Israeli, wakatoka wote, wakaenda mahali ambako Mungu alikuwa amewapangia. Ninasema ya kwamba wasipokutoa wanadamu gerezani, Jehova atakutoa, Mwokozi atakutoa. Yeye ameandaa njia za kukutoa. Kila unapaswa kufanya, unatakiwa uwe mvumilivu, kwa sababu masaa ya kutoka yakishafika utatoka tu. Hata kama mkuu wa gereza hataki utoke, lazima utatoka. Nasema utatoka. Masaa ya kutoka yakifika, lazima utatoka. Utafunguliwa kwenye hilo gereza. Kama unaamini piga makofi. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Watu wa Mbeya, haleluya. Aya, niseme mangapi? Wakati Daudi amepangiwa kuwa mfalme wa Israeli, wakati huo akawa yuko kuchunga kondoo, na Mungu akawa ameandaa mpango, akamwambia Samueli, ondoka uende mpaka nyumbani kwa Yese, kule utampata mtu ambaye nimemweka kuwa mfalme wa Israeli. Wakati Samueli amekwenda, akawaona watoto wote wa Yese, na akasema amebakia nani? Baba yake akasema hakuna aliyebakia. Unajua kuna watu hata kwenye mahesabu ya ukoo haupo. Kuna watu hata kwenye mahesabu ya ubalozi haupo. Kuna watu hata kwenye mahesabu ya washirika hapa kanisani haupo. Hata hapo kanisani kwako haupo. Lakini kumbe mahesabu yapo, yamekamatwa na aliyekuumba. Yeye ana mahesabu. Usifikirie watu hawajakupigia mahesabu. Acha watu wasikupigie mahesabu, lakini Jehova amekupigia mahesabu. Kwenye mgao upo. Piga kelele, sema na mimi nipo kwenye mgao. Haleluya. Wakati wanaulizana ya kwamba hakuna mtu yeyote Ndipo Yese akasema amebakia mmoja tu, yupo kuchunga chunga huko, yupo kuchunga chunga huko. Wakasema basi sitakaa chini mpaka aliyetoka kuchunga aletwe mahali hapa. Ndipo wakaenda kumwambia Daudi, unaitwa. Kadaudi kanakuja na magurubasi, Kadaudi kanakuja kamechafuka, kananuka kondoo kondoo, walikafungia huko. Wewe ni wa kuchunga kondoo, hauwezi kuendelea, kazi yako kuchunga kondoo. Ninakumbuka nimechunga ng'ombe na watu walinihesabia ya kwamba mimi ni mchunga ng'ombe tu, maana hata shule nilifaa nisisome. Nilianza darasa la kwanza nina miaka 11, nimemaliza darasa la 7 nina miaka 18, na bahati mbaya ni wa mwisho kuzaliwa, kwa hiyo nilikuwa wa mwisho tu. Mimi ni wa ng'ombe ng'ombe, Daudi ni wa ng'ombe ng'ombe, Daudi ni wa kondoo kondoo, amefungiwa huko. Lakini kumbe wanadamu wakikufunga, Jehova atakufungua, Jehova atakufunguliwa. Sijaona watu wanaoshangilia wananielewa ninachozungumza. Kadaudi kakafika kwa Samueli, Mungu akamwambia ni huyo, paka mafuta. Daudi akapakwa mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli. Nasema hivi, wasipokufungulia wanadamu, Mungu atakufungua mwenyewe kwenye hilo gereza ulilofungwa. Jehova atakufungua mwenyewe. Niishie hapo, niendelee mbele. Katika kitabu cha Agano Jipya ninamkuta mtu anaitwa Petro. Petro akiwa amefanya miujiza. Sura ya 3 ya kitabu cha Matendo, serikali ikakamata ikamfunga Petro, lakini kwa majira ya Jehova Petro akatoka. Walipomwachia ikaendelea tena. Sura ya 12 Herode akaua Yakobo, lakini sura ya 12 akakamata tena Petro. Petro akakamatwa akawekwa gerezani. Alipowekwa gerezani, kuna watu walishangilia, kuna watu walisema afadhali aliyekuwa analeta kero kakamatwa, aliyeleta kero ameshikwa, kwa hiyo kero zitapungua. Hawajajua kumfunga mtumishi wa Mungu ni kuongeza kero. Kumfunga mtu ambaye amewekwa na Mungu ni kuongeza kero. Unapoziba njia mtu wa Mungu asipite, hapo ndipo unamwachilia njia. Kumbe ni afadhali uachilie njia apite ili uwe salama. Na mimi ninatangaza Mbeya, lazima wengine watupishe ili wawe salama. Wasipotupisha lazima watakufa tu, wasipotupisha lazima watakwisha tu. Usalama wao ni kutuachia njia tupite. Wakamfunga Petro, lakini usiku wa manane akiwa amelala katikati ya watu wawili, maaskari wanne wamemfunga, wamemlinda, na gereza limefungwa, kila mahali kumefungwa, hakuna mahali kwa kutokea. Petro katikati ya gereza, wanadamu wamemfunga, wanadamu wamemkamata, wanadamu hawataki atoke. Natangaza, wasipokutoa wanadamu gerezani, atakuja Mungu mwenyewe kukutoa, atakuja Jehova mwenyewe kukutoa. Wote wakiwa wapo, gereza limefungwa, walinzi wote wapo. Maandiko yanasema malaika wa Bwana akaingia ndani ya gereza. Hii ni zaidi ya Chuck Norris, hii ni zaidi ya Rambo. Akaingia ndani ya gereza, chumba alichokuwa amelala Petro chote kikawa nuru, nuru ikamulika kote kote. Ilipomulika kote kote, Petro amelala usingizi, malaika wa Bwana akamzaba kibao, akamwambia dogo amka. Akaamuka, akamwambia vaa viatu, akachukua viatu, akamwambia toka nje. Nasema hivi, wasipokufungulia wanadamu, Mungu atakufungulia mwenyewe. Mungu atakufungulia mwenyewe. Pigia Yesu makofi kama uko ndani ya nyumba, pigia Yesu makofi. Wakati hiyo inaendelea, Sura ya 16 tunamkuta tena Paulo na Sila wanaimba nyimbo ndani ya gereza, wamesababisha muujiza utendeke, na ule muujiza uliwapa wengine kero. Ndio maana Mbeya miujiza inapotokea kwenye kanisa la Kadege, wengine wanasikia kero, na waambia watakoma na kero, tena tutaongeza kero. Lazima wajisikie kero, miujiza itatendeka tu, watake wasitake, ni kwa jina la Yesu lazima miujiza itendeke. Pigia Yesu makofi. Hujanielewa? Sijaona watu wanaopiga makofi ndani ya nyumba ya Bwana. Paulo wakakamatwa kisa walikemea pepo la uchawi ndani ya mtu. Paulo na Sila wako gerezani, wakiwa hapo gerezani hawalii, walianza kuimba nyimbo za sifa. Sijui kama kuna walokole wanapopitia shida wanaimba nyimbo. Walokole wengi wakipitia shida wanaanza kulia, wanaanza kulalamika, wamenionea, wamenionea. Hapana, ukipitia shida achana nao, wala hawajakuonea. Ni lazima upitie hayo ili uwe mfalme. Woo! Haleluya! Wakaanza kuimba nyimbo, wakaimba nyimbo ndani ya gereza, nyimbo, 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 wanamwimbia Jehova. Milango ya mbinguni ikafunguka, ikasema kuna watu wanaimba wako gerezani. Malaika nenda kawaangalia ni akina nani. Kwenda kuangalia hivi ni wale wahubiri wa Injili. Malaika akasema hapana, hawa hawatakiwi kufungwa. Wanaotakiwa kufungwa ni wachawi na washirikina wote. Hawa wanatakiwa kufunguliwa. Watoeni nje, watoeni nje. Wakiwa hapo, malaika wa Bwana akasababisha tetemeko, njingi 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 njingi, tetemeko likatetemeka, milango ikafunguka. Akina Paulo wamefungwa na minyororo, Biblia inasema minyororo ikadondoka. Walifungwa na mikatale kwenye miguu. Wanasikiliza mikatale ile, kama unaelewa mikatale, walikuwa wanafungwa namna hii, yani wanalala miguu inakuwa juu namna hii, alafu wanafungwa namna hii, ndio mikatale namna hiyo, wanafungwa huku, alafu mikono wamefungwa nayo, wamelala namna hii. Wakiwa hapo, hata zile kamba za mikatale zikasema mbele ya huyu Jehova lazima tuachilie, nayo ikaachilia, mikatale ikaachilia, minyororo ikaachilia, maana anayefungua watu wote amekuja. Na mikatale ilipofunguka, Paulo na Sila wakaamka, wakashangaa gereza liko wazi. Wakati liko wazi, yule mlinzi wa gereza akataka kujizuru, akasema dogo, tulia. Haya ndiyo mambo tunayowaambia kila siku, mnalinda linda hata vyenyewe sio vya kulinda. Haya, haleluya, haleluya. Wow, wanadamu waliwafunga lakini Mungu aliwafungua. Nimekuja asubuhi ya leo, kuna watu mmefungwa kwenye magereza, wengine mmefungwa kwenye magereza ya magonjwa. Miaka mingi umefungwa, haujawahi pata uzima, haujawahi funguliwa. Kila siku wewe ni mgonjwa, kila siku wewe una matatizo ya magonjwa. Nimetumwa na Jehova leo. Wanadamu walikufunga na magonjwa, Jehova anakufungua leo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako. Ondoka kwenye gereza la magonjwa, ondoka kwenye gereza la magonjwa. Wanadamu wakikufunga, Jehova atakufungulia. Wanadamu wakikufunga, Mwokozi atakufungulia. Wache wakufunge sana, lakini watakuona mzima, wataona umepona. Uko mitaani walijua unakufa, kumbe wewe ndio uko mzima, na wao wataenda makaburini. Ninatangaza ili mradi unasikia sauti hii, haufi mwaka huu kwa jina la Yesu. Wasipokufungulia wanadamu, Mungu atakufungua mwenyewe. Gereza likifungwa na wanadamu, Jehova atakufungulia mwenyewe. Kuna watu mumefungwa kwenye gereza la umaskini, umekamatwa hapo. Wewe ni fukara, ongeza fukara. Wewe ni maskini, jumlisha maskini. Umekaa hapo mpaka sasa unazeeka, huna hata stuli, makochi unayokalia nayo umeazima, hata suruali hiyo umeazima ya kwendea kanisani. Wamekufunga.
kwenye gereza la umaskini. Natangaza asubuhi ya leo, waliokufunga watabaki hivyo hivyo, na wewe utafunguliwa katika jina la Yesu. Wanadamu wakikufunga, Yesu atakufungulia. Yesu atakufungulia. Yesu atakufunguliwa. Naona mtu anafunguliwa asubuhi ya leo. Naona mtu anawekwa huru asubuhi ya leo. Naona mtu anafunguliwa sasa. Naona muujiza wa kufunguliwa. Pokea kwa jina la Yesu. Hujanielewa? Jiandae kupokea. Jiandae kupokea. Jiandae kupokea. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa. Wanadamu wakikushusha, Jehova atakuinua. Wanadamu wakikudharau, Jehova atakuheshimisha. Wanadamu wakikufunga, Yesu atakufungua. Wanadamu wakikudharau, Yesu atakuinua na atakuinua mbele ya macho yao. Ninatangaza mwaka huu utainuliwa mbele za adui zako. Wataona unaenda mbele. Walidhani unakufa, sasa unafufuka. Walijua wamekumaliza, kumbe ndio wanaanzisha. Walijua wamenyonga, kumbe wamenyongolotewa wenyewe. Ninatangaza ni mwaka wa kufunguliwa, ni mwaka wa kuinua. Wakikufunga usigombane nao, usigombane na maadui zako. Jehova atakufungua. Hata kama jini Maimuna alitaki, lakini atakufungua tu. Haijalishi ni nani anataka na nani hataki. Masaa ya kutoka yakifika, lazima utoke gerezani. Na ninaona unatoka mwaka huu. Haijalishi walikufungia wapi, walikuweka msukule, leo ufunguliwe. Hata kama ulichukuliwa msukule, leo lazima wakuachie. Leo lazima wakuachie. Wanadamu wakikufunga, Yesu atakufungulia. Yesu atakufungulia. Yesu atakufungulia. Yesu atakufungulia. Yesu atakufungulia. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. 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 Piga makofi kwa Jehova. Nasema kufunguliwa, utafunguliwa. Hata kama mama yako hataki, utatoka. Hata kama baba yako hataki, utatoka. Hata kama mume wako hataki, utatoka. Maana wa kufungua watu amekuja. Amekuja Jehova. Amekuja Jehova. Wanadamu wakitufunga, Jehova atatufungulia. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa ya kinje. Imani tabibu, imani tabibu, imani tabibu, imani tabibu, imani tabibu, oh, imani tabibu, imani tabibu, imani tabibu, yeah, imani tabibu, imani tabibu, imani tabibu, imani tabibu, oh, imani tabibu, imani tabibu, tabibu, imani tabibu, imani tabibu, oh, imani tabibu, imani tabibu, imani tabibu, ah, imani tabibu, oh, imani tabibu, imani tabibu, imani tabibu, yeah, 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 yeah. Imani tabibu,